Tupo tena katika kitengo kingine ambacho kitengo hichi manake nyanya zimeshafikia katika stage kama tunavyoona, nafikiri mnaona hapa kwa haraka haraka kulingana na jinsi ilivyo. Moja kwa moja sipendi kupoteza muda, ni kwamba nielekee moja kwa moja kwa mtaalamu ili aweze kutuelezea tena, ili ni shamba darasa jingine. Hapa tuko katika maeneo ya Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. Eneo hili linaitwa eneo la kwa askofu, askofu mstaafu. Sasa moja kwa moja bwana mtaalamu, leo kwa faida ya wasikilizaji na imani watakuona na pia kwa jinsi mazao yalivyopendeza. Je, kulingana na tunda mpaka limefikia hatua hii, hebu mtaalamu, tunaomba faida, umetumia labda gharama kiasi gani na ili tunda mpaka kuweza kufikia stage hili umefanya fanyaje? Karibu.
Asante. Labda niseme hiki kilimo cha bustani ni kilimo ambacho kinahitaji kwanza uwe na fedha ambayo inaweza kukimu ile eneo unalotaka kulilima.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mimi, kwa kifupi tu, kwa mimi hapa hadi kufikia nyanya saizi hizo unazoziona hapo, matunda makubwa kabisa unavyoona, jinsi unavyoona kabisa imebeba na inaangusha pia. Unaona kabisa jinsi gani nyanya ambavyo imezaa kama hivi unavyotazama.
Ndiyo.
Watoto wakubwa kabisa hawana shida hivi. Kwa hiyo hapa mpaka imefikia hapa sasa hivi na miezi 2. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa niliyoitumia ni hatua ya kuandaa eneo.
Ndiyo.
Kuandaa eneo nilitumia takribani 1,600,000.
Sawa.
1,600,000, mbegu nikanunua ilikuwa miche 2500.
Ndiyo.
2500 nilitumia kama 750,000. Kwa hiyo hadi sasa nimetumia kama gharama ya 5,600,000.
Sawa.
Na nyanya imefikia hapa pamoja na madawa. Kwa hiyo kilimo kinahitaji kwanza uwe na fedha. Kwa kuanza taratibu lazima uwe na fedha taratibu pia, yani ambayo ni kiwango kidogo kwa taratibu.
Kiwango kidogo. Sawa.
Ukitaka kulima eneo kubwa kama hivi na ukitaka kulima sasa mbegu bora. Mbegu bora ni nini? Mbegu bora ni kulingana na mbegu ambayo inazaa kwa wingi na inatoa mtoto mkubwa.
Sawa.
Mtoto mkubwa na ambaye mtoto anaweza kasafirishwa kwenda Kenya, Burundi, Uganda kwa sababu anaweza kukaa kwenye usafirishaji ule kwa muda mrefu na bila kupata shida yoyote.
Sawa.
Sasa ndo mbegu yangu hii. Hii mbegu ni Imara F1. Imara F1 ina sifa nyingi sana. Cha kwanza, tunda lake huwa ni zuri kabisa, halina shida na tunda ambalo ni gumu. Kwa nyanya hii hata supermarket unaweza ukaiweka pia. Ukiangalia kabisa kwa mtazamo wa chini kabisa hapa kuna tunda ambalo ni kubwa sana. Ambalo ni tunda kubwa sana. Umeona? Hili tunda ukiliangalia kabisa ni kubwa. Na mpaka imedondosha matawi na nini. Tunda ambalo ni kubwa sana.
Sawa.
Kwa na uzaji wake kama unavyoona hivi.
Ndiyo.
Na nyanya kabisa ukiangalia ina vidotidoti kwa mbali. Hivi vidotidoti vinaashiria kwamba huyu ni mtoto bado mchanga, anastahili kukua. Kwa hiyo hii ngozi ni kama ya mtoto mchanga. Utakuta nyanya inang'aa.
Sawa.
Kwa hiyo nyanya inang'aa ni sasa na yule mtoto mchanga ukimzaa anakuwa mweupe.
Sawa. Aha.
Kwa hiyo anakuwa mweupe, kadri anavyozidi kukua ndo anabadilika rangi. Sasa ndio hii nyanya bado inaendelea kukua. Kwa hiyo hapa inazidi kutanuka. Na hii hapa inatanuka pia, inaendelea kutanuka, lakini kama siku 3 hivi 4 5 hadi wiki inakuwa imeshafika kwenye kutanuka mwisho, basi inaanza kuweka ukomavu na kuiva.
Sawa. Ndugu wasikilizaji, ama hakika kama mlivyokuwa mnamsikia mtaalamu ametufafanulia vilivyo na amefanya ufafanuzi ambao wa shamba hili darasa, na imani kila mmoja ambaye mnatusikiliza aidha mnatuona. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, je, bwana mtaalamu, kwa mfano hili zao na imani halina muda mwingi linaweza kuvunwa. Je, mkishalivuna huwa mnatumia vifaa gani? Mnatumia matenga kusafirisha au mnatumia zile pallets vile vya mbao mbao?
Asante. Kwenye usafirishaji sisi kwanza, cha kwanza huwa hatusafirishi kwenda nje, kwa sababu wilaya yetu sisi inajitosheleza kuhusu kununua haya mahitaji ya nyanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo hizi bidhaa zote unazoziona hapa ziko hapa, ili shamba huwa linagawa katika soko kuu hapa Mpwapwa. Kwa hiyo huwa wateja wanakuja kuchukua mazao kwa kutumia vifaa vyao pia. Lakini sisi huwa hatusafirishi kwa sababu zao linajitosheleza hapa hapa Mpwapwa na tunazungusha hapa hapa Mpwapwa na linaishia hapa hapa.
Aha. Sawa.
Nashukuru. Sasa kulingana na shamba darasa hili, naona shamba hili limenoga zaidi kuliko lile ambalo tulikuwepo mara ya kwanza. Je, kwa jinsi nyanya ilivyopendeza, maana wapenzi wasikilizaji na wapenzi watazamaji na imani wanaiona nyanya jinsi ilivyo. Je, kwa jinsi ilivyoshona hivi hapa inaweza kwa wastani michumo mingapi?
Michumo inategemea kwanza na huduma.
Sawa.
Huduma ndo zinafanya mtu uweze kuchuma eneo dogo kwa michumo mingi.
Sawa.
Au eneo kubwa, huduma nayo inafanya uchume kwa mchumo mdogo au kwa michumo mingi zaidi. Kwa hiyo hili eneo langu mimi kwa hapa lipofikia na huduma zangu ambazo naendeleza, kwa sababu unapoiona nyanya unategemea kwamba kuona nyanya ipo vizuri sana. Na hii nyanya nategemea kuchuma michumo mingi sana ambayo inaweza kuchuma miezi 6, yani mitatu ya kuanzia, mitatu ya kuendeleza, kwamba miezi 6. Kwa miezi mitatu mizima yote nitakuwa na chuma. Miezi mitatu nitakuwa na chuma, kwa hiyo nitakuwa na chuma kila wiki, nitakuwa na chuma mara moja. Kwa michumo ambayo nitakuwa na chuma, labda nitakuwa na chuma labda tani 1 au tani 1.5. Kwa mpaka miezi mitatu iishe utakuta nimechuma labda tani 30 huko hadi 34.
Sasa nashukuru sana. Kulingana na faida ya wasikilizaji. Kwa hiyo endapo hili zao likawa liko tayari sasa limesha kwamba hapa ndio finish, yani kwamba kwenye kuchuma ndio mwisho wake. Je, mkishatoa zao hili mnaweza kuweka zao jingine au mnatarajia tena kuweka zao hili hili?
Asante. Labda niseme unapokuwa unalima bustani ya nyanya au mboga mboga au vitu vingine. Kwa unapokuwa umepanda sasa kama labda nyanya kama hivyo unavyoviona nyanya hivi. So ukishavuna haustahili tena kupanda nyanya. Kwa lazima utumie jukumu la kutengeneza kitu kingine ili kichakate ile mbolea na udongo.
Sawa.
Ili udongo uzoee mazingira ya vitu fulani. Labda udongo uzoee, yani kwamba hapa usizoee labda nyanya ni nyanya, no. Kwa hapa nikitoa nyanya naweza nikapanda mahindi au pia naweza nikapanda tango au naweza nikapanda tikiti. Kwa hivyo huwa ni mchakato mzuri sana wa kubadilisha mazao kwa wakati fulani ambao umevuna na kupanda kitu kingine, si urudie kwa hivyo.
Sawa. Nashukuru sana. Kiukweli shamba hili linavutia ukilitazama, hata wewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Yaani kama unakuwa eneo hili la shamba darasa, shamba linapendeza, matunda yanapendeza pia. Kwa haraka haraka.